Morning, good afternoon, good evening, my beautiful ladies, my handsome men. Nyinyi ni watu wa maana kabisa. Ikuwe umesubscribe, ukuwe hujasubscribe, you are a good friend of mine and you are a beautiful friend of mine and you are a handsome friend of mine. Don't forget to subscribe YouTube channel. And if you're watching this video for the first time, or if you're watching it but you have never got a chance for subscribing, I'm just reminding you the quick reminder that take your time, take 1 or 2 seconds, subscribe, then watch the video. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. Subscribe, then uendelee kuwatch. There's a friend of me, my near, my good fan, amesema kitu ya maana kabisa. If Charles alionyesha Senior Dave his family, can Charles go for Senior Dave? Can Charles go for, can Dave go for Senior Charles' family? It's very hard. Because the moment atakuwa anaendea Charles family, atakuwa anaongeza grudge. Atakuwa anaweka maisha yake kuwa hatarini zaidi, na atakuwa anazidi kuharibu zaidi. So kwa sasa hatuwezi sema Senior Dave aendea Charles family. Hatana na nani, atawapeleka wapi? Ni ngumu. Tutamshika kwa sababu gani? Unajua kazi kama hiyo inataka ugaidi. Gaidi ndiye anaweza fanya kazi kama hiyo. Sometimes nikikaa chini na kujiuliza, wakati Chorea alifukuzwa kazi, wakaweka Champe. Then finally they trusted Champe within few days, a few weeks. Hadi Champe akakuwa the most dangerous gaidi. Hadi wanampea kama 9 million ana handle. That's the day Chorea aliachana na Senior Dave. Then he finally handed over Senior Dave's father and Jared to Bravo. Who was the start? Who was the beginning of everything? The beginning of everything was OCS. Haya anajifanya ameokoka. Ukuwe umeokoka, ukuwe hujaokoka, I don't want you. Plus you are sealing sort, don't want you. Chorea Champe OCS are the big problem in this scenario. Saa hii Senior Dave, not that hana uwezo, anaweza waendea, lakini anaendea wanawapeleka wapi? Hiyo Charles family. Anawapeleka wapi ndugu zangu? Niseme nikukuje na kupeleka wapi? It's very hard. But I'm very sure that huyo msichana mdogo yule Charles alichukua ako Nairobi. What make me shocked wakati yule msichana Jitanjul ameita Charles. Hiyo ndio kitu imekuja kwa akili yangu nikasema kumbe Charles alianza kubetray Senior Dave kitambo from the beginning. Alafu kuna kitu kingine tena inakuja inaniambia kama ni kitambo, mbona alipiga Baba mimi na yule msichana alipigwa risasi kweli mkono, alipigwa kweli sidhani. Wewe according to you nadhani alipigwa? Hakuna mtu ananibo kama OCS. I don't have much to say kwa sababu nimekasirika zaidi. Let's meet to the next episode. But before I go, oh, yule amesema Senior Dave can go for Charles family. Hiyo inawezekana kwa yule mtu ambaye ni gaidi. Lakini akianza hii vita tena ya pili, je, Senior Dave atakuwa aje? Si eti itabidi si pia familia yake itafutwe, hadi mama yake tena atafutwe, Anita atafutwe, mtoto yake atafutwe. So wacha ikuwe na hapo. Mimi najua hao wote watapatikana, hao three people watapatikana. Baba Senior Dave, oh, Jared and the maid watapatikana. Fred, I'm very sure Fred hatafukuzwa kazi. Hatafukuzwa kazi manake polisi kazi yake ni kutake care raia. Sio, hana right ya kunyanyasa raia. Polisi wako tu na right ya kunyanyasa yule gaidi ambaye anasumbua raia. So whoever will suspend Fred from job, you know what you don't know.